Miezi miwili rais ilipita, gunia ya viazi ilikuwa pesa mingi, imeanza kushuka. Green peas, mimi bibi yangu alinituma nikanunua karatasi moja ile ya nusu kilo 130. Juzi nimenunua the same 40 shillings, sababu Mungu alitujalia mpaka mvua ikanyesha. Ile mpango rais unatuambia ya county aggregation centers za value addition, hiyo mpango ya industrial parks yenye umesema serikali imeweka pesa, hawa wenzetu wanajua huo mpango wetu thabiti ambao tuliuzia Wakenya wakaununua na wakatupigia kura, utaweza kuwa na mazao hivi karibuni. Na ndio wameona sababu tuliwashinda kwa akili ya mpango wa kazi, tuliwashinda kwa kura. Sasa wameona ile kitu rahisi wanaweza fanya ni kujifanya ni maandamano, lakini ni mapinduzi ya serikali wanapanga. Na mimi nataka niseme ukweli vile ulivyo. Niseme nisiseme? Juge. Juge. Mimi nataka niwaambie, mnakumbuka 1982 August tarehe 1 ndio Raila Odinga na wengine walijaribu kupindua serikali ya Nyayo. Hiyo mipango ndio Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamepanga safari hii. Watumie maandamano ati kwa anniversary ya August mosi watapindua serikali ya William Ruto. Tunawatangazia kutoka Kinamba, hii serikali sio ya William Ruto, hii serikali ni yetu sisi wa Kenya na tutailinda. Rais, nataka nikuambie, usitishwe. Usitishwe na Raila, usitishwe na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa commander in chief of the Defense Forces of Kenya when we fell him in the elections of 2022. Na tukamwangusha kwa kura, kwa kutumia maarifa na akili, wakikunywa pombe na kuvuta bangi kwa maofisi ya serikali. Ukweli si ukweli? Si tuliwang'oa kama wako walevi? Kama tulikung'oa ukiwa State House, ufikirie safari hii ati utatumia Mungiki kupindua serikali. Uhuru Kenyatta, please lala tena uote safari ingine. Aote asiote, aote asiote. Muko tayari Uhuru Kenyatta na Raila watu wawili watusumbue? Ati familia mbili waje hapa Kinamba wachome biashara za watu, wafanye vijana watu wauawe na mafamilia zao, biashara zao zinaendelea. Mtakubali? Na mimi nataka kukubaliana na wewe rais, kama wanataka kuchoma biashara ya mtu, Uhuru Kenyatta na familia yenyu mko na biashara zenyu, enda ukachome zenyu. Wewe Raila Odinga uko na biashara yako ya mitungi ya gas, enda ukachome hiyo. Wachana na biashara ya wananchi wa kawaida. Mahasla wafanye kazi yao na nyinyi mfanye siasa yenyu, mkuwe tayari kupambana na huyu mungwana ikifika 2027. Na mimi naona wakimalizana na William Ruto tutakuwa hapo. Tutakuwa hapo. Na hawatatuweza. Wanaweza kutuweza kweli? Nyinyi mko tayari tulinde hii serikali? Your Excellency, for avoidance of doubt, I want to tell you the people of Kenya elected you and elected the Kenya Kwanza government in August of last year. And this government belongs to the people of Kenya. Those that you defeated in last year's elections must honor and value our democracy. And you cannot use protests, demonstrations, picketing that are enshrined in our constitution to topple or stage a coup in the Republic of Kenya. We shall not allow you. The people of Kenya are ready to defend their democracy and to defend our country and our government against those who want to use anarchy to stage a coup in this country. We hear they have planned on the anniversary of the 1982 coup to use the demonstrations that they are now telling us they will stage for 3 days In a week to prepare for the mother of all coups. I want to tell our former president, we respected you as the president when you were commander-in-chief. Nobody dared in your 10 years in office to stage a coup against the will of the people of Kenya who elected you. Respect the people of Kenya if you do not respect William Ruto. This government does not belong to William Ruto. It belongs to the people of Kenya. And we will stop you, Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. The people of Kenya shall stop you by all means possible. We shall stop you to defend our country, defend our democracy, and defend the lives and property of our people. Kana tiguo andũ aitũ?